Anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru, kiongozi mkuu wa UWAST, Umoja wa Wanaharakati Wazalendo Siasa Tanzania. Kwanza kabisa tunapenda kuzungumzia swala la watu kuzungumzia masuala ya Tanzania, nchi yetu, kunyimwa mikopo au kunyimwa misaada kutoka mataifa ya Ulaya. Tupende tu kusema kwamba UWAST tunayo sababu kubwa. Tumefanya utafiti kwa muda mrefu, tumeangalia kwamba tumeona watu wake ambao wametoka katika taifa letu wamekuwa si wazalendo wa kweli, wapo katika mataifa ya nje kwa ajili ya kushawishi Watanzania wasipate misaada aina yoyote ya kijamii. Na wakumbuke kwamba, ndugu waandishi wa habari, wakumbuke kwamba Watanzania hao wamezaliwa katika ardhi ya taifa letu, wamekulia katika nchi yetu, wamesoma katika taifa letu. Na wakumbuke kwamba taifa hili lina wajomba zake, lina babu zake, lina kaka zake, lina dada zake. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba UWAST tunashindwa kufahamu kwa mambo yanayofanywa na watu ambao wako mataifa ya nje kushawishi watu wasilete misaada katika taifa letu. Sisi kama UWAST tunasema kwamba tunaomba madhehebu mbalimbali ya kidini kuwaombea watu hawa kama wana mapepo ya aina yoyote yale yanawasumbua, naomba hawa watu waombewe ili waweze kukaa kwenye mstari wa kizalendo wa taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninazungumza hapa leo, tuko hapa viongozi wa UWAST wa taifa. Tunazungumza, tunatoa kauli yetu moja. Tunawaomba Watanzania ambao wamekimbia katika nchi, wanadanganya kwamba nchi yetu haina demokrasia ya kweli. Sisi tunasema demokrasia ipo tena ya huru na haki. Kwa hiyo tunaomba hawa watu waliokuwepo nchi za nje warudi hapa katika taifa lao, waje waombe, waje waombewe kwa makini kabisa, ili waweze kuendeleza taifa hili, tusaidiane kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu moja. Wote tunahitaji kuijenga taifa letu. Pili, hilo nimemaliza la masuala ya misaada. Pili, napenda kuzungumzia mchakato mzima wa mambo ambayo yanaendelea. Kuna chama kikuu cha upinzani Demokrasia na Maendeleo. Sisi kama UWAST, kama tulivyosema kwamba UWAST ni chombo ambacho kimejikita kila wilaya, kila kata, kila mkoa, kila vijiji. Tuna waratibu ambao wanaratibu. Na tunapotaka kutoa tamko la aina yoyote katika taifa letu, ni lazima tunalifanyia utafiti kwa kina kama tulivyofanya. Tumefanya mambo, tumetafiti vizuri sana, tumeona namna gani chama kile kikuu cha upinzani Chadema ambacho kinaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo sisi kama UWAST tunasema kwamba mfumo dume ambao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ndio umesababisha kiasi kikubwa kuleta mgawanyiko katika chama kile. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Spika wa Bunge Mheshimiwa Ndugai kwa kitendo alichokifanya ambacho cha kishujaa cha kuwaapisha wabunge wateule wa kina mama 19 kuwa wabunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Ndugai amefanya hivyo, ameangalia uzalendo wa kweli wa taifa hili, hili hawa wakina mama wawakilishe wa Tanzania, wawaongoze wa Tanzania, waseme, wapaze sauti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge hawa kina mama hawajaenda bungeni, hawajaenda kuapishwa kwa ajili ya kuwatumikia viongozi ambao wapo kwenye chama kile, ambao wanaendesha chama kile kwa mfumo dume. Kwa hiyo sisi kama UWAST tunasema tunaipongeza kabisa bunge, tunampongeza mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kwa sababu alipokea majina kutoka kwa katibu mkuu. Kwa hiyo na ndio maana tunasema kwamba viongozi wa juu wa chama kile, wanaume wa chama cha Chadema, tunatoa tamko kama UWAST kwamba wanatakiwa wajitafakari, wajitathmini, ikiwezekana kwamba wanatakiwa sasa wajiuzulu kwa nafasi zao, kwani kwa sababu chama kile kipo viongozi wa aina nyingi ambao wanaweza kaongoza nchi ile. Kwa mfano, napenda kusema mimi hapa kiongozi mkuu wa UWAST au sisi UWAST tuna kamati shirikishi ya ulinzi wa umoja wetu. Jambo lolote linapotaka kutokea ambalo mtu anataka kukisaliti UWAST, tunapata taarifa mapema sana. Sasa UWAST tunapata mshangao mkubwa, ni kwa nini Chama kile kilishindwa kugundua mapema mpaka wale watu wanakusanyika kutoka mikoa mbalimbali na wakakutana Dodoma mpaka wakaapishwa. Kwa hiyo huo ni uzembe ambao ulifanyika ndani ya chama kile. Kwa hiyo ndio maana tunasema chama kile kama ni taasisi, kama hawa viongozi wa juu wa chama walikuwa hawajui, basi tunahitaji hawa watu wajiuzuru. Na kama wanajua hili jambo limetokea vile na wao wanaelewa, basi wanatakiwa wakae pamoja na wakina mama hawa ili waweze kuijenga Chadema vizuri, kwa sababu wale wakina mama, Halima Mdee, Mheshimiwa Halima Mdee, yeye hajatoka nje ya kuchagua wanachama wengine wa kawaida, amechukua viongozi wenzake waandamizi wa kitaifa. Kwa hiyo yeye hajakosea na ataibeba Chadema kwa nguvu zote, na ndio maana ameamua kwenda na hao wakina mama ili kupaza sauti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni lazima tujikite katika ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Demokrasia katika taifa yetu iko vizuri, iko huru, iko haki. Kila mtu anazungumza kwa pamoja kwa ajili ya kujenga taifa lake. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuripoti taarifa mbalimbali bila kubagua jinsia, udini, ukabila. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni waandishi wa habari kwa kuripoti taarifa mbalimbali tunazozungumza. Sisi kama UWAST tunatoa matamko yetu. Tunajitahidi kutoa matamko na tunatoa matamko kwa dhati kabisa, na tumefanya utafiti wa muda mrefu. Ndugu zangu, nataka niwaambieni kwamba kwanza nataka niwaambie ndugu zetu wa Chadema kwamba kanuni nyingi chama hiki cha Chadema kilivunja wakati wa uchaguzi mkuu. Kwanza moja, walivunja kwamba moja, tume ya uchaguzi ilitoa masharti kwenye kugombea. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgombea ubunge, lakini ilitoa masharti mbalimbali wakidai kwamba unapofanya kampeni usiwe na viashiria vya udini, ukabila, ukanda. Lakini tuliona wenyewe kwa wazi kabisa chama hiki kikiongozwa na mfumo dume wa chama kile kilivunja kanuni mbalimbali, ikiwemo ya kumpandisha shehe mkuu ambaye anaitwa Sheikh Ponda, kumpandisha ndani ya jukwaa lile. Hile yote ni kuigawa, kutaka kuligawa taifa hili kwamba lionekane taifa hili lina udini. Na isitoshe, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mliona baadhi ya mgombea mmoja wakati anahubiri kampeni zake, anatangaza kampeni zake, alikuwa anavaa kanzu, na wakati tume ya uchaguzi nasema kwamba unapofanya kampeni kwenye uchaguzi usiwe na viashiria vyovyote vile vya udini, ukabila na ukanda. Kwa hiyo naombeni sana waandishi wa habari, sisi tuko hapa leo UWAST ni jambo letu moja tu, kutoa tamko sakata, mambo mawili kama nilivyosema, mambo kama matatu, ambayo moja kabisa kama nilivyowaambia waandishi wa habari kuhusu masuala ya misaada, kama nilivyoeleza kwamba wapo Watanzania ambao si wazalendo, narudia tena, wapo Watanzania ambao si wazalendo wako nje ya nchi hii, ambao wao wanahubiri ambao siasa chonganishi ambazo kuisababisha Tanzania inyimwe misaada. Kwa hiyo sisi UWAST tunasema kwamba hilo jambo halitawezekana, na sisi tutaendelea kutoa matamko yetu kama tulivyokuwa tunatoa tangu awali, na tunaendelea kutoa tena. Hatutakubaliana na mtu yoyote yule tukapata chembe chembe yoyote mtu anahubiri siasa za uchonganishi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama anavyosema kwamba leo tuko hapo UWAST. Leo tuko hapo UWAST, tunao jambo moja kubwa tu la msingi, kuzungumzia mustakabali mzima wa nchi yetu. Nchi yetu ina amani, nchi yetu dola zetu zinafanya kazi, rais wetu yuko imara kwa ajili ya kuwaongoza Watanzania, na baraza lake litakalokuja naamini litafanya kazi vizuri, na ametulia kwa ajili ya kuchambua waziri gani amweke ili aweze kuendesha nchi hii kwa kasi anayoitaka yeye rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameonyesha mfano mzuri wa kidunia na Afrika, ambaye anatakiwa apigiwe mfano. Ndugu zangu, sisi tumekuwa waumini wa kusema ukweli miaka yote. Ndugu zangu waandishi wa habari, UWAST imekuwa ni muumini wa kuzungumza ukweli kwamba taifa hili halina uvunjifu wa amani, taifa hili liko salama. Hawa wanaojifanya kwamba wao ni maarufu wanaondoka katika nchi hii wakidai kwamba nchi hii haina demokrasia ya kweli. Lakini mimi nasema kwamba siasa kama inavyotaka hapo kwamba asila ya kukosa kuteuliwa kwao kwa ubunge wasiwamwagie upupu wakina mama ambao imekuja fursa kwao, kwa sababu Kama umekosa ubunge, natakiwa uwe mtulivu, kama navyodai kusema kila siku kwamba fursa ziko nyingi. Kwa hiyo sasa wagombea hawa kama wamekosa ubunge, wasimalizie hasira zao kwa kina mama zetu. Hawa ni walezi wetu akina mama, tunawapenda akina mama, na hii imekuja fursa kwao. Na kubwa zaidi, kuna jambo ambalo wanasiasa tunalitumia. Tatizo liko ndani ya chama, lakini wanatafuta mchawi upande wa pili. Mimi nasema tu kwamba niliona baadhi ya viongozi wanakitaja Chama cha Mapinduzi CCM. Chama cha Mapinduzi CCM ni taasisi. Ni taasisi ambayo inakubalika duniani kote. Ni taasisi ambayo CCM kwa kweli kila mtu anaikubali kwa utendaji wake, kazi mzuri. Lakini sasa sisi tatizo linalokuja vyama vyetu, kama nilivyokuwa nadai kusema siku zote, vyama vyetu vina wasakatonge wa ndani na wa nje, hajipo tayari kwa ajili ya kuchukua dola. Ndio maana unakuta migongano, migogoro haishi kwenye vyama hivi vya siasa. Nyi wenyewe waandishi wa habari ni mfano tosha, mmeona migogoro mikubwa ambayo inatokea ndani ya chama cha Chadema kwa sasa hivi imeleta mgawanyiko mkubwa, na sisi UWAST tunajitafakari, ni kwa nini hao watu wasichukue hatua, kwamba kuna neno ambalo linaitwa kujiuzuru. Kujiuzuru ni jambo la kawaida, ili watu wengine washike kijiti waiongoze Chadema vizuri, kwa sababu kama narudia ninavyosema kwamba viongozi wa juu wa chama kile wamekosa weredi wa kufanya kazi. Kiongozi unatakiwa uwe na ulinzi shirikishi. Kiongozi lazima uwe na wanachama shirikishi ambao wanakupenda. Najiuliza maswali katika wakina mama wale 19, wale kina mama 19 ambao walienda kuapishwa Dodoma, ina maana kati ya wale, ina maana viongozi wa juu hawa wanaume, haina maana walikuwa wana rafiki wa kweli hata mmoja. Kwa maana kama wangekuwa na rafiki wa kweli, hilo swala wangelipata mapema. Na ndio maana tunajiuliza UWAST wanalifahamu, viongozi wa juu wa chama wanalifahamu, na kama wanalifahamu wa chama kile, basi wakae meza moja, wakae meza moja na kina mama ili wapaze sauti katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nchi iweze kusonga mbele. Na kama hawalijui, basi wanatakiwa kujitafakari, ikiwezekana wajiuzuru ili nafasi ile ishikwe na watu wengine. Kwa hiyo nawashukuru sana. Leo tuko hapo UWAST na viongozi wenzangu hao wa kitaifa, na tutaendelea kutoa matamko yetu bila uoga, na tunapambana kwa ajili ya uzalendo wa taifa letu. Kama inavyosema kwamba tunampongeza sana, narudia tena, tunampongeza sana Job Ndugai, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, kwa kazi ambayo imeifanya kubwa ya kuwaapisha wale wakina mama. Wakina mama, fursa ya kwenu. Na wakina mama wa Chadema, msikubali kugawanyika. Wakina mama wa Chadema, msikubali kugawanyika kwa sababu ya wanaume wamekosa ubunge, kwa hasira zao ndo wanataka kumalizia kwenu. Naombeni sana muwe wavumilivu wakina mama, na Mheshimiwa Halima Mdee, ongoza jopo lako vizuri, kawatetee wa Tanzania. Nawaomba sana wateteni wa Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.